Atulie leo, yeye atapangwa akiwa hapa. Lakini kabla ya kuingia kwenye mazungumzo haya, tuangalie taarifa hii ambapo ubalozi wa Urusi hapa nchini umepinga vikali madai ya kujihusisha na usafiri wa Wakenya kujiunga na jeshi lao kwenye vita vya Urusi na Ukraine. Haya yanajiri saa chache baada ya polisi kuzitaka familia ama kuwakataza familia za waliosafiri kufanya maandamano kuelekea afisi za ubalozi wa Urusi na zile za Wizara ya Masuala ya Nchi za Kigeni. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Winfrey Owino, ripoti ya idara ya ujasusi ya NIS bungeni imefichua kwamba bado mawakala wanawalaghai wa Kenya na kuwalenga wa raia na maafisa wa zamani wa usalama kwenye mtandao huo wa uhalifu.
Huzuni ilitanda katika bustani ya Jevanjee wakati jamaa za Wakenya waliolaghaiwa kwenda Urusi kwa ajira na kuingizwa kwenye vita vya Urusi na Ukraine walikusanyika kufanya maandamano ya amani kuelekea kwenye ofisi za ubalozi wa Urusi na Wizara ya Masuala ya Nchi za Kigeni wakidai majibu ya waliko wapendwa wao.
If you are going there genuinely, you cannot be given a visa. But these young men who are going to Russia, they have just been given visas, maybe in 3 days, maybe in 2 days, and they can't tell me they don't know. They actually know what has been going on.
Nyuso zao zilionekana kujaa wasiwasi na maswali ya iwapo wapendwa wao wako hai au la.
I am on antidepressant. I was taken to hospital last week. I am using antidepressant drugs. Why? Because there's something missing in my life.
Give us the true information about our relatives. Let us have peace. We don't have peace. We need to know of their whereabouts. If they are dead, please let us know. If they are alive, please bring them back home. We are here to, our mission today was to bring our brothers back home.
We were intending to do a procession today to the Russian embassy and then to His Excellency Honorable Musalia Mudavadi's office at Railways headquarters. But unfortunately, we got into problems due to clearances with the police. We were told that we did not give them enough time.
Taarifa ya idara ya ujasusi NIS bungeni imefichua kwamba bado Wakenya wanazidi kulaghaiwa na kwamba zoezi hilo linalenga raia wa kawaida pamoja na waliowahi kuhudumu katika idara ya jeshi na polisi na walio na kati ya umri wa miaka 20 na 50.
Kimani Ichung'wah said last night that they are survivors. We would expect him to tell us they are survivors who are already on the way.
Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah amekiri kwamba Wakenya wanaosafiri kuelekea Urusi hawaendi moja kwa moja, bali wanatumia mataifa mengine barani Afrika kama Uganda, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na Afrika Kusini.
The agencies have been colluding with rogue airport staff from the Directorate of Immigration Services, the Directorate of Criminal Investigations, Anti-Narcotics Unit, and National Employment Authority to facilitate the recruits without interception at the Jomo Kenyatta International Airport. They have also been colluding with staff at the Russian Embassy in Nairobi and the Kenyan Embassy in Moscow, who have been issuing the recruits with Russian visit visas.
They live here, they know where they are going and they know what they want to go and do. But they work together with the agents and disguise it as going for seminars, not seminars, for to go and work in hotels, to work in construction sites and so forth.
Hata hivyo, ubalozi wa Urusi umejitetea na kutaja madai hayo kama propaganda ya kisiasa na kwamba haujawahi toa stakabadhi za usafiri kwa Wakenya kujiunga na jeshi lao, wakisema sheria yao inaruhusu raia wa nchi za kigeni kujiunga na jeshi lao wakitaka, ila wako tayari kwa mazungumzo na serikali ya Kenya iwapo siasa hazitahusishwa. Na huku familia zikiendelea kulilia haki, waziri wa masuala ya nchi za kigeni Musalia Mudavadi ametangaza kwamba atasafiri kwenda Urusi kwa majadiliano na serikali ya huko na kutafuta suluhu la suala hili. Hata hivyo, imebainika kwamba Wakenya wanazidi kusafiri kuelekea Urusi. Winfrey Owino, KTN.